Wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Ah, hebu rudia na usome hayo maneno kwa kujidai sana.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akatuachia agizo la kufanyaje? Kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila anayeamini na kubatizwa ataokolewa. Lakini Yesu akasema kwenye hii Yohana sura ya 12 mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akinitumikia na anifuate. Huwezi kumtumikia Mungu kama haumfuati. Huwezi kutenda kazi ya Mungu kama haumfuati Mungu. Huwezi kuwa na wivu wa kazi ya Mungu kama wewe mwenyewe una njia zako unazopita tofauti na njia ya Mungu. Lakini Biblia inasema mtu akinifanyaje? Akinitumikia na anifuate. Kwa maana ina maana gani? Mtu anapomfuata Yesu, huyo ndiye anasikia maagizo ya Yesu, na anaposikia maagizo ya Yesu, huyo ndiye anayefanya maagizo ya Yesu. Ndiyo maana tukaona asubuhi kwamba Petro alipoambiwa na Yesu kwamba sasa nivushe, alikubali, akamweka kwenye mtumbwi akamvusha. Alipofika ng'ambo, kuna mazungumzo walizungumza kwa sababu alikuwa na Yesu. Na baadaye Yesu akamwambia, sasa kuna mna chochote? Hapana. Kamwambia, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Lakini sasa Yesu akawaambia, pale ambapo hamkupata kitu, nenda mshushe nyavu zenu mpaka kilindini, kuna kitu mtapata. Unaona sasa Petro anamwambia, Bwana, nitafanya kwa sababu ya neno lako, lakini mimi nilikuwa nimekata tamaa. Yamkini unaweza ukawa ndio wewe unasema umeokoka na unasali kanisani, lakini kuna mambo yamekukatisha tamaa, kuna mambo yamekuvunja moyo, unaona ni kama hakuna tumaini tena. Asubuhi ya leo ninataka nikwambie ni kwa sababu umemtumikia Mungu lakini hujaamua kumfuata. Leo asubuhi ya leo nataka nikwambie, hebu mfate Mungu.
Amen.
Mfate Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu katika maisha yako.
Amen.
Jiepushe na dunia.
Amen.
Jiepushe na watu.
Amen.
Shikamana na Mungu kwa sababu msaada wako uko kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Akasema nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Kama ukiamua kumtumikia Mungu, lazima mahali alipo na wewe uwepo mahali pale. Uwepo.
Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Waambie, si mnaniona hivi nilivyo, mnasema hivi nilivyo, sasa